Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Mbele yako tuna moja kati ya vijana ambao ni wa Kitanzania. By the way, anafanya nini na anajihusisha na nini atatueleza yeye mwenyewe. Lakini kwa nini alianza kufanya hicho anachokifanya? Vipi safari yake ilikuwaje? As we know, kila mmoja anaweza kawa na namna ambavyo anatimiza kusudi lake ambalo Mwenyezi Mungu alimuumba. Usipojua kusudi ni sawa na mfu. Yeye atatuambia kusudi ni lipi na kwa nini anafanya anachokifanya. Kaka, mambo vipi?
Mambo ni poa kabisa.
Wema.
Ni fresh kabisa.
Mbona kinyonge bro?
Ah, sio kinyonge.
Kinyonge.
Yeah, sio kinyonge kabisa yani.
Kuna usemi unasema furaha ya mtu inaweza ikaonekana usoni, lakini pia huzuni ikafichwa usoni hapo hapo. Wewe uko upande upi? Hii furaha inatoka moyoni au ndo unatuigizia?
Hamna, sikuigizii. Mimi nikitabasamu ujue hiyo furaha kweli imetoka moyoni, na ukiona labda sifurahi ujue kweli muda huo nakuwa katika situation ya huzuni au kuna namna yote ambayo mbaya inakuwa imenitokea.
Namna yote ambayo Moja kati ya kitu ambacho kinasumbua vijana wengi saizi ni issue ya afya ya akili, stress, life lilivyo na stuff kama hizo.
Yes.
Lakini wewe unasema unacho express usoni ndicho kinachokutokea kwa wakati huo. Unapokuwa katika nyakati ngumu, unatumia njia ipi hasa ya kujiweka sawa?
Mimi nina njia nyingi, labda nikakutana na ugumu fulani. Kuna namna ambavyo natumia ili nirudi katika hali ya kawaida. Yeah. Inawezekana labda nikikutana na ugumu wowote naweza nikiwa naabudu au nikisoma neno la Mungu then nikaingia kwenye prayer nikiomba nakaa vizuri narudi katika hali ya kawaida kabisa. Yes.
So kwa lugha nyepesi, changamoto yoyote inayojitokeza katika maisha yako, kimbilio lako wewe ni maombi na ibada.
Na ibada, yeah, ni maombi na ibada na neno la Mungu ndio vitu ambavyo huwa vinarudisha katika hali ya kawaida. Yes.
Kuna usemi mwingine unasema ukiwa na miaka 15 mpaka 35 ni vigumu sana kumtumikia Mungu, hasa katika hali ya ujana. Vipi kwa upande wako mzee, unawezaje?
Mimi Mungu ananisaidia na hilo swala ambalo watu wanazungumza sio kweli, kwa sababu Biblia inasema mtafute Mungu siku za ujana wako. Ina maana katika umri huo ndio inatakiwa mtumikie Mungu. Katika miaka 15 mpaka 30 ni wakati ambao mtu unakuwa una nguvu. Kwa hiyo ndio wakati ambao inatakiwa mtu upambane kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa kunipa huu ufunuo au revelation ya kumtafuta Mungu katika hichi kipindi. Kwa hata kijana ambaye yupo kwenye umri huu 15 mpaka 30, hutaki kuendana na ulimwengu unavyosema. Inatakiwa uendene na Biblia inavyosema. Biblia, neno la Mungu linasema nini? Dunia inasema hivyo, lakini Biblia haisemi hivyo. So the Bible says mtafute Mungu siku za ujana wako. So mimi ni moja ya kitu ambacho kinanitia nguvu kutoka katika hichi kipindi nilichopo. Moja ya kitu ambacho kinanitia nguvu ni hilo neno. Yes.
Asante, ni jambo jema sana kwa kijana kumkumbuka Mungu na kumtumikia, hasa kama utamtumikia katika roho na kweli. Kijana mwenye power, mwenye voice ya maana, lakini aliyejaliwa neema ya kujitambua. Mtazamaji wangu angependa kufahamu anaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Joseph Chengula, ni mtumishi wa Mungu. Nimeokoka vizuri, namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji au naabudu. Mimi naabudu. Yes.
Kumbe wapo ambao hawajaokoka vizuri eh?
Waliokoka wameokoka. Kaka, waliokoka wameokoka.
Kwa nini wewe umeokoka vizuri? Maana kwenye utambulisho labda kama sikio kidogo niliazimisha, nimesikia naitwa fulani, nimeokoka vizuri, kwa wapo wanaokoka vibaya.
Hamna ambaye anaokoka vibaya. Ila ili kuweka msisitizo zaidi kuwa ni kijana niliyokoka, ndio maana nimeweka neno vizuri. Ina maana nimeokoka vizuri, ina maana najiamini. Ina maana nina sifa zile za Mungu au sifa za Yesu nipo nazo. Yes.
Kijana mwenye sifa za Yesu. Binafsi napenda unajiamini na huenda unachokizungumza una uhakika nacho. Kabla tujafikia huko, unamtukuza Mungu kwa njia ya kuabudu na nini, tungependa tupate historia yako kwa ufupi sana. Huyu Bwana Chengula ama Mr. Chengula ni nani? Asili yake ni wapi? Ilikuwaje mpaka akajikuta ameanza kuabudu?
Kama nilivyojitambulisha kwa majina yangu, naitwa Joseph Chengula. Mimi ni mwenyeji wa Iringa, nimezaliwa Iringa vijijini, sehemu moja na kuita Isimani Uomenye. Nimezaliwa huko. Elimu yangu ya msingi na sekondari nimesoma pale. Baada ya hapo nikafaulu kwenda shule ya Advance Njombe Secondary School au Njos pale Njombe. Baada ya hapo nilipojiunga pale nilipata neema ya kuokoka. Mimi nimeokoka advance. Nilivyokuwa form 5 ndio nimeokoka Njombe Sekondari. Pale ndio nilipata neema ya kumjua Yesu. Na maana baada ya kumjua Yesu sekondari nilipookoka, nikawa naenda kwenye ibada, najishughulisha kwenye, nilikuwa UKWATA. Baada ya kufanya shughuli za kimungu huku na kule huku na kule. Baada ya hapo Mungu alinipa neema nikajiunga kwenye kwaya ya UKWATA pale Njombe. Wakati nimejiunga kwenye ile kwaya, ulifika wakati ambapo nakumbuka siku moja tulikuwa tuna kipindi cha dini cha kawaida pale Njombe Secondary School. Mwalimu wa UKWATA alikuja kwa ajili ya kufundisha neno. Wakati amefika pale, mimi nilikuwa nimekaa siti ya mbele kabisa. Akaniteua akasema, kijana, anzisha wimbo. Ina maana nilivyoanzisha ule wimbo moja kwa moja, baada ya kumaliza ule wimbo, yule mwalimu alikuja akaniita akasema, una kitu ndani, una kitu ndani. Yeah, una nguvu fulani ya uimbaji ndani. Toka hapo nikapata ile passion ya kujifunza zaidi. Baada ya hapo vile vipindi vilikuwa vinaendelea na nini, nikawa na shauku ya kuwahi kipindi cha dini, na nilikuwa nikifika pale naanzisha sifa, na pia kwenye kwaya nilikuwa nahudhuria kwaya vipindi vyote, lakini pia ibada zote nilikuwa nahudhuria. Kwa moja kwa moja tukaenda makanisani pia nilikuwa ni soloist wa kwaya ile ambayo nilikuwa naimba at that time. Baada ya mwalimu kuniambia kitu kama hicho, nilipata neema ya kuwa soloist wa ile pale kwaya. Ina maana moja kwa moja nilivyokuwa nikisolo makanisani huku na kule, siku zinavyozidi kwenda, baada ya hapo watumishi wa Mungu katika yale makanisa, wachungaji wakaniambia, kijana, una uwezo na Mungu amekuwekea ndani kitu ambapo unaweza ukamtukuza Mungu kwa viwango vingine zaidi hata ya hivi. Yeah.
Sawa sawa. Tutarudi hapo. Umesema ni asili yako Iringa, lakini leo hii tupo naye Dar es Salaam, atatuambia kwa nini yupo Dar. Tukikutana na mkulima yeyote ama mtu yeyote ambaye amebeba mpunga ama mchele barabarani akatuambia ni mkulima, tutaamini kwa sababu kitu alichokibeba kinahusiana na mazao. Lakini Hatua TV sisi ni tofauti, huwa tunataka tuone jembe na mtu yupo shambani. Umesema una uwezo wa kuimba, kusifu na kuabudu. Je, yaliyomo yamo?
Yamo kabisa, yamo kabisa. Na nimefanya nyimbo pia. Nimefanya nyimbo kama mbili. Hata sasa zipo pale YouTube. Ukiandika Joseph Chengula, nyimbo zipo pale. Kwa hiyo ni uthibitisho tosha kwamba kitu hichi ni Mungu ambacho Mungu amenipatia na nakitumia kwa ajili ya kuokoa watu, kwa sababu lengo la Mungu kunipa kitu kama hichi ni kuvuna roho, kuzileta kwa Yesu kupitia uimbaji. Kuzivuna roho.
Ngoja kwanza tusiongee sana, hebu tukusikie.
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini hapo. Msalaba ndio asili ya mema. Lakini pia nina wimbo mwingine ambao unakwenda kwa jina la Bwana, pia upo pale YouTube wa kwangu, pia naweza nikaimba kidogo ukasikia na ukabarikiwa. Ninapata raha nikikaa uweponi mwako, ninapata furaha nikiwa imani mwako, ninapata nguvu ukinilisha chakula chako, ninapendeza ukinivisha kitani safi, maana upendo wako so kama wa yule, Uzuri wako haufananishwi kamwe, wema wako hauna kikomo, ubavuni mwako nimejificha, sidhuriki kamwe. Bwana, Bwana, wewe ni mwema Bwana, wastahili heshima zote.
Okay. Binafsi nadhani hata mtazamaji anaweza kawa kakupa maua yako, watoto wa mjini wanasema saizi. Bro, sauti ipo. Na vipi huwa unaandika mwenyewe hizi nyimbo au kuna mtunzi ambaye huwa mnashirikiana naye?
Hizi nyimbo naandika mwenyewe na ni ujumbe ambao Roho Mtakatifu ndio analeta. Kwa hizi nyimbo huwa zinatoka kwa Roho Mtakatifu, zinakuja moja kwa moja kwangu na naziandika moja kwa moja naziimba. Ina maana unachokisikia ni ujumbe kutoka kwa Roho Mtakatifu, na hii ni kwa ajili ya maisha yako wewe ambao unanisikiliza.
Wanasema wapendwa wengi huwa mnatutishia na kutunyima kwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Hiyo Roho Mtakatifu ni nani? Mbona anazungumza na ninyi tu, azungumzi na mtu mwingine yeyote?
Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu ambayo inakuwa ndani. Yeah, ukisoma kwenye Biblia, Yesu wakati amekwenda mbinguni akasema katuachia msaidizi, ambayo msaidizi ni Roho Mtakatifu. Kwa njia nyingine Roho Mtakatifu ni Mungu. Ni Mungu, ni Mungu. Yes. Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa sababu in the Bible Yesu mwanzoni ilikuwa ili umuone Yesu ni lazima uende Yerusalemu ndio utamkuta Yesu yupo pale. Au uende sehemu ambayo yupo. Lakini now kupitia Roho Mtakatifu Yesu huyu huyu anaweza akahudumu dunia nzima kupitia roho moja. Ina maana ndio maana nasema Roho Mtakatifu, ina maana Roho Mtakatifu ndio Mungu huyo na ndio Yesu huyu huyo. Yes.
Sawa sawa, asante na hongera sana. Kumekuwa na wimbi kubwa la vijana ambao wanafanya gospels kushirikiana na hao ambao mnasema wanafanya mziki wa kidunia. Kwa mfano Bongo Flava, tumeona Walter Chilambo ana ngoma kali kabisa na Jux, kitu ambacho ni kizuri kabisa, na tulimuona Harmonize na Harmonize pia alifanya nyimbo na bidada anaitwa Jane Miso, ni Just Was a Remix ya nyimbo yake Omoyo, na ilifanya vizuri sana. Unadhani ni sahihi kwa wasanii wa dini kushirikiana na hao wasanii tunaoita wa kidunia?
Kwa mimi ninavyoamini kusema kila mtu mtumishi, kila mtu kwa namna alivyoitwa. Yeah. Kwa hiyo yawezekana mtumishi wa Mungu huyu kafunuliwa kusema Mungu ambaye anamwabudu amemuongoza akafanya wimbo na huyo mtu. Kwa mimi siwezi nikatoa comment yoyote kusema labda anachokifanya ni kizuri au kibaya. Kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu na anamwabudu Mungu aliye hai. Kama Mungu amemuongoza kweli akafanya wimbo na huyo mtu, it's okay. Lakini kama is out na Mungu, hapo inakuwa sio sawa.
Kwa mfano wewe hauna ndoto ya kufanya ama kushirikiana na msanii yeyote ambaye anafanya Bongo Flava na ambaye yuko mainstream?
Au ufunuo Mungu bado hajanipa. Mungu bado hajanipa. Akinipa huo ufunuo na akiniruhusu yeye mwenyewe kabisa akafanya wimbo na mtu fulani, pengine ndio njia yake ya kukombolewa. Kama ameniruhusu kafanya wimbo na mtu fulani ambaye anaimba nyimbo za kidunia, nitaenda kufanya. Lakini kama Mungu hajaniruhusu, siwezi nikafanya hivyo hata siku moja. Yeah, na sipo tayari.
Tufanye challenge hii. Harmonize huyo hapa, kaona interview, kanyanyua simu kakupigia, kijana, nimependa sauti yako, natamani tushirikishane ama tushirikiane kwenye wimbo. Utamjibu nini?
Nitamwambia nipe muda, nimuulize Mungu kama kweli ataniruhusu niende nikafanye wimbo na yeye au haitakiwi.
Yeah. Are you serious?
I'm serious with that.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu najua Mungu naye mwabudu, namjua vizuri. Namjua vizuri Mungu ambaye namwabudu. Namjua vizuri. Yeah. Kwa hiyo inategemea pia na peace of mind kusema kweli Roho Mtakatifu ameruhusu mimi nikafanya wimbo na huyo Harmonize. Yes. Kama ameniruhusu nitaenda, nitasema kaka Harmonize, twende studio tukafanya wimbo. Lakini kama hajaniruhusu, hata kama aseme kijana hivi na hivi, siwezi kabisa, siwezi nikathubutu kufanya kitu kama hicho. Yeah.
Biblia hiyo hiyo ambayo ndugu yetu unajivunia na unaamini ndio inakupa ujasiri na nguvu, inasema alikuja kwa sababu ya wale ambao hawajapata neema ya wokovu. Huoni kama kushirikiana na hawa ambao bado hawajapata neema ya wokovu unaweza kuwa unatimiza kile ambacho mmeagizwa?
Ndio maana mara ya kwanza nimekwambia kusema ufunuo. Ufunuo. Kama nimefunuliwa kweli nikafanye.
Naenda kufanya.
Hivi kumuokoa mtu ni ufunuo au ni maagizo ambayo tumepewa kama Wakristo, kama Waislamu, wale ambao mmeshamjua Mungu?
Hebu. Swali gumu hilo.
Interview inaendelea, ijibu swali.
Rudia swali.
Nasema hivi, uoni kama kumuokoa mtu ambaye hajaokolewa, je, ni lazima upate ufunuo au ni kutekeleza maagizo ambayo tumepewa?
Kumuokoa mtu ni agizo, ni agizo la Mungu. Ni agizo la Mungu kumuokoa mtu. Lakini kwa vitu kama hivi tunasema sasa issue ambayo inahusiana na huduma. Huduma ina misingi yake. Yeah, huduma ina misingi yake. Yaani naweza kwenda kwa Harmonize nikamhubiria kusema Bwana Yesu amesema hivi na hivi, uokoke, umgeukie Mungu, achana na hivi hivi na hivi, uokoke hivi na hivi. Ushaona? Lakini swala tunapokuja kwenye issue ya ministry, kusema nifanye naye wimbo, that is another issue. Yani that is another dimension. Yeah.
Sawa, mwishoni una kipi cha kumwambia kijana yeyote ambaye amekata tamaa kwa sasa? Aidha haamini uwepo wa makanisa mengi yaliyopo kwa sasa, haamini katika unabii unaopigiwa kelele na upatu kwa sasa, haamini chochote kuhusu Ukristo kwa sasa kulingana na mambo mengi yanayoendelea. Una message ipi ya kumweleza?
Kwa kijana ambaye unanisikiliza, kitu kimoja ambacho nataka nikushauri ya kwamba unaweza ukasikia manabii, sijui makanisa mengi, sijui nini. Achana na, yani usisikize vitu kama we kasome Biblia. Wewe Mungu ni neno na neno ni Mungu. Kwa hiyo kilichoandikwa we ishi kwenye hicho. Ishi kwenye neno. Na neno ni mwanga na mwanga ni Yesu. So from the moment you have Jesus, you have everything. Kwa hiyo mimi nataka tu nikushauri kitu kimoja, kusema fata neno la Mungu. Ukifata neno la Mungu utayumbishwa na makanisa, utayumbishwa na manabii, utayumbishwa na nani. Wewe fata neno la Mungu. Kama neno la Mungu linasema ukimwamini, ukifanya hivi, hivi, ukifanya hivi, wewe fuata neno la Mungu linasema nini?
Wewe fuata neno la Mungu linasema nini, huwezi kuyumbishwa na mtu awaye yeyote. Ningependa pia kwa yeyote ambaye anaweza akavutiwa ama akatamani kukufuatilia zaidi, unapatikana vipi katika mitandao yako ya kijamii, lakini pia namna gani anaweza kukusupport katika nyimbo zako? Karibu.
Napatikana YouTube kwa majina ya Joseph Chengula, lakini pia Instagram ukiandika Minister Joseph Chengula unapata nyimbo zangu na kila kitu ambacho kinanihusu mimi, hasa hasa kwenye issue ya huduma. Lakini pia ukiingia Facebook utapata pia vitu vyangu pia. Kwa Mungu akubariki sana. Lakini pia kwa namba za simu unaweza kunipigia.
Okay, anaitwa kama alivyozungumza Bwana Chengula, na amezungumza mambo mengi sana. Naamini kila mmoja anaweza kawa na sikio la kusikia kila alichokisema. Una kipi cha kumweleza? Acha katika ulimwengu wako wa comment hapo chini, nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.